Wako yuko kazini, anapotaka kuondoka kwenda sehemu nyingine, unajua bosi kiti akihami, anayehama ni mtu kwenda mahali pengine. Au unapoenda kufanya kazi, ofisi iko pale pale. Ofisi ni kiti, ofisi sio mtu. Kwa hiyo kama ofisi ni kiti, unapoondoka bosi, ni lazima uweze kudelegate, yani ni lazima uweze kumwacha acting wako, mtu atakayeshika madaraka baada yako, atakayeweka saini kwenye mafaili. Kwa hiyo unapewa mamlaka. Sasa sisi hapa ambao tunahubiri ili jina la Yesu tumepewa mamlaka ya kupewa. Hiyo mamlaka ya kupewa inaitwa delegated authority. Kama vile Yesu ambavyo alikuwa duniani, kama alivyokuwa anafanya mambo, na sisi tunafanya vile vile. Anasema yoyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atazifanya mara mbili ya hizo kazi nilizokuwa nazifanya mimi. Yesu anasema kwa jina langu mtawaombea watu wakapata uponyaji. Kwa hiyo msisumbuke, ukitaka uponyaji njoo nikuombee, utapokea uponyaji. Kuna uponyaji kwenye jina la Yesu. Kwenye ile uponyaji unaoongelea hapa ni uponyaji wa kimungu, tunaita divine healing, uponyaji wa kimungu, sio uponyaji wa kiganga. Siku za leo kuna uponyaji wa kiganga, ngoja niwaambie ukweli, uponyaji wa kiganga upo. Au uponyaji wa kiganga unaambiwa sikiliza, sikiliza, ukitaka kupona, ukitaka kupona, njoo, njoo, njoo tukuombee. Lakini kabla ya kukuombea, leta, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka kwanza, toa sadaka kwanza. Hebu nionyeshe kwenye Biblia mtu yeyote ili aombewe aliambiwa kwanza atoe sadaka. Yesu alimfanyia mtu jambo, alipomfanyia mtu jambo akamwambia chukua sadaka yako upeleke kwa makuhani ukamshukuru Mungu. Lakini kwanza siku za leo ukitaka kuombewa unawekewa vigezo na masharti yakizingatiwe kwanza. Unaambiwa mama, toa kwanza shilingi 200,000. Toa kwanza shilingi 200,000 tukuombee. Imekuwa biashara siku hizi, siku hizi biashara hii. Lakini mimi sikuambii kwa habari ya uponyaji unaotokana na mambo ya masharti masharti. Uponyaji wa Yesu, Yesu anasema mmepewa bure, toweni bure. Lakini watu wengi siku za leo wameshaharibiwa ufahamu, wameshaharibiwa ufahamu. Wananunua uponyaji wa Mungu, wananunua kipawa cha Mungu. Hamna mtu anaweza kuuza mambo ya Mungu. Mungu tungekuwa tunataka kununua vitu vyake, angetuambia haya sasa lipieni pumzi inayowapa kila siku, lipieni. Hata waambie tu kila siku lipia, kila siku unalipia 10,000, hiyo pumzi unalipia kila siku, kila siku 10,000. Nataka kukwambia kuna watu wengi wangekufa, wangeshindwa kulipia kodi, kama vile luku. Yaani ingekuwa Mungu ameweka labda kila unapovuta pumzi kwa siku moja ulipe luku ya shilingi 10,000, maisha yangekuwa magumu sana. Maisha yangekuwa magumu sana kama Mungu angesema kila siku ya pumzi unaovuta mama lipia kama liu vile luku lipia 10,000. Luku ikikosa umekata moto wewe. Watu wangemjua Mungu ni nani, watu wangeweka heshima kwa Mungu, kwa sababu sasa Mungu anatoa bure, uponyaji bure, afya bure, kila kitu bure. Watu wanamchukulia Mungu poa sana. Lakini unaona kuna watu wajanja wamekuja leo na kwenye imani zao wanakuambia ukitaka kumwona nabii ni lazima utoe shilingi 300,000. Ukitaka maombi ya nabii ni lazima utoe shilingi 1,000,000. Na watu wametoa kwa sababu watu wanapenda kudanganywa. Na mimi nataka kukuambia asubuhi ya leo, Yesu Kristo jina lake aliponya watu bure kabisa kabisa kabisa, kwa maana anasema mmepewa bure, toeni bure. Na mimi nataka kukuambia asubuhi ya leo, asubuhi ya leo Mungu anakuruhusu kumshukuru kwa chochote utakachokifanya. Mungu hakulipishi kodi, Mungu hakulipishi fedha. Fedha ni mipango ya watu tu, mipango ya watu. Na mimi leo sitaki kukuambia mipango ya watu, nataka kukuambia mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wewe kulitumia jina la Yesu, ni wewe kuomba kwa jina la Yesu, kwa maana jina la Yesu limebeba uponyaji. Na hii inathibitika kwenye Biblia, lakini na hii nimeidhirisha mwenyewe nilipolitumia jina la Yesu kuombea watu mbalimbali. Nimeona wakiponywa magonjwa yao, nimeona wakifunguliwa vifungo vyao, nimeona wakipata majibu ya mahitaji yao. Ni kwa jina la Yesu, sio kwa jina jingine, watu wa Mungu, ni kwa jina la Yesu.
Sio kwa jina la mtume fulani, hapana, ni kwa jina la Yesu. Sio kwa jina la mchungaji fulani, hapana, ni kwa jina la Yesu.